He, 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 he. Kulikoni mwenzetu kuvaa mavazi hayo?
Kuna mjui kama mimi mtoto wa mjini au?
Ha? Wa mjini ndo ukae uchi namna hiyo. Wa mjini unatega wanaume za watu.
Na kwanza hizo sio tamaduni zetu dada. Hapo tu ni kujizalilisha tu.
Ana lolo tu malaya umemjaa. Mwangalie mwanamke mzima hata akili una. Nguo kama hizo tuachie sisi. Tunaona wenzako tulivyojistiri, umeona? Hey, mtoto eli kwanza una minyama, yaani hata wewe mwenyewe hujionee huruma. Hasa una delete kuvaa hivyo kweli?
Mmemaliza?
Tumemaliza. Una lingine? Hey, liangalie limwili lile. Hatari.
Rozi. Rozi.
Abe anti.
Njoo mara moja mwanangu.
Aya, nakuja. Mimi hapa anti.
Rozi binti yangu. Unajua wewe sasa hivi umeshakuwa binti mkubwa. Sasa kuna kijana mmoja amejitokeza. Ni wa maeneo haya, kaka mstaarabu, tanashati. Sisi tunamfahamu vizuri na tumemchunguza, tumeona anafaa. Ameleta posa kwa ajili ya kukuoa. Kwa hiyo natakiwa uolewe binti yangu.
Kuolewa anti?
Eh.
Mimi sipo tayari kuolewa kwa sasa hivi.
Unazungumza nini wewe? Haupo tayari kuolewa kwa sababu zipi?
Sasa anko, mimi naolewaje na mtu ambaye simfahamu, sijui anatokea wapi, sijui anaishi wapi, mazingira yake yapi, afu unaniambia niolewe?
Kelele bwana wewe. Unaongea kitu gani? Unaongea swala la kujuana hapa? Hata mimi wakati namchumbia shangazi yako alikuwa anijui, lakini si mpaka leo tupo. Mtajuana huko huko. Acha ujinga. Ala.
Mimi sipo tayari kuolewa anko.
Nisikilize binti yangu. Najua itakuwa ngumu, lakini utaelewa tu. Unajua kwa wakati huu kuna mabinti wengi kama wewe wanatafuta kuolewa na bado hawajapata bahati kama hiyo. Kuna watu wana miaka 30 mpaka na 40 hawajawahi kuonja ndoa. Lakini wewe binti yangu, huoni kwamba hii ni bahati? Huoni kwamba unapiga teke fuko la hela? Yaani nakwambia hivi, huyu kaka ni mtanashati, ni mzuri na ana kazi yake nzuri tu ya maana. Binti yangu umeonekana wewe. Hii ni bahati, usiiache binti yangu. Kubali tu uolewe.
Sikiliza nikwambie, mimi hapa ndo mtu wa mwisho. Umetaka unaolewa, hukutaka unaolewa. Mjinga wewe. Yaani sisi tunaongea naona kaa unapayuka, unapanua domo lako, unaongea ongea uchafu wako wa maneno hapa. Puzi wewe. Na yote wewe ndio unayasababisha. Hebu toka, sitaki kukuona hapa. Toka, sitaki kukuona mbele ya macho yangu.
Mchumba wangu Rose huyo.
Mchumba wako?
Ndio.
Tokea lini?
Kweli ya dunia mengi. Hujui?
Maana mimi na wewe hatuna mazoea yoyote ya kusema labda nimekuwa na mahusiano na wewe. Nashangaa unaniita tu mchumba from nowhere.
Yaani wewe kitu usichokijua ni kwamba mimi ndo nimetoa barua kweli.
Nilikwambia nataka kuolewa? Au una shida ya kuolewa kwamba nimeweka bango kwamba natafuta mume nataka nioe? Nisikilize nikwambie wewe baba. Mimi ratiba kuolewa sina. Sihitaji kuolewa wala kuchumbiwa wala mchumba na mtu, sitaki. Sasa basi, ile barua sio hela ya posa ulipeleka pale nyumbani, naomba uifuate. Tafuta mwanamke mwingine akuoa. Mimi sihitaji kuolewa sasa hivi kabisa. Sihitaji.
Yaani Rose, unajua vitu unavyoniletea hapa ni vitu ambavyo sijavitegemea kuvipokea kutoka kwako. Yaani hiyo unachoniambia sijakitegemea hata mara moja. Rose, huoni kama ni bahati hiyo?
Kwa hiyo wewe umezunguka kijiji chote, umekosa wanawake mpaka uje kwa Rose. Wewe nisikilize, mimi sikupendi. Kampende mama yako mzazi aliyekuweka tumboni miezi 9. Sijui unanielewa eh? Mpuuzi wewe.
Rose.
Auntie, naomba uniambie ukweli, usinifiche kitu chochote. Hivi ni nani aliyeleta ile barua?
Sasa mwanangu, mbona unakuja kiukali hivi? Njoo taratibu tuelewane. Kwani kuna shida gani? Maana kijana aliyeleta barua ni kijana wa hapa hapa mtaani. Ni kijana mzuri, mtanashati, mtaratibu. Sisi wenyewe tunamfahamu vizuri. Hana shida yoyote. Kijana mwenyewe anaitwa Mataka.
Mataka?
Hey.
Hivi auntie, Ukimwangalia Mataka na ukaniangalia mimi binti yako, tunaendana?
Sasa kuendana kivipi mwanangu? Kwani Mataka ana shida gani?
Anti, kama ni Mataka, sipo tayari kuolewa naye. Nadhani tumeelewana. Sipo tayari kuolewa naye. Alafu nyingine, mkiona kama ni mali, wewe na mjomba wote mkaolewe.
Mimi na mjomba wake tukaolewe sisi? Ama kweli kanishushia heshima. Tena dharau hii, dharau kabisa. Hivi angekuwepo mjomba wake angemwelekeza hivi kweli? Au kwa sababu mimi sio mama yake ndio maana nijibu hivi? Ngoja mjomba wake arudi.
Shoga yangu, hizo habari za hapa mtaani unazisikia? Ndugu yangu nimezisikia. Eti Roza anataka kuolewa na Mataka kwenye kifadulo.
Jamani, hivi Rozi ana akili kweli kwenda kuolewa na mwanaume kama yule?
Hana akili, mwanaume yule ana nini? Hana mbele wala nyuma.
Rozi kisikali. Lakini yani Rozi sijui jioni kwenda kuolewa na kituko kama kile.
Chenyewe cheusi hicho.
Yaani akieleweki mbele wala nyuma.
Mbona Mataka?
Huyo Mataka mnamtaka ama?
Tukitaka hicho kifadulo.
Naona mnawashwa wenyewe.
Tunawashwa tukuna.
Kama mnamtaka huyo Mataka wenu mlimtaja.
Sasa sisi tumtake Mataka ana nini? Yaani labda tukwambie wewe mwenzetu unaishoboka naye wewe Mataka.
Mnanichekesha. Yaani mmekaa kabisa kupiga umbi hi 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 hi. Si mumfuate. Naona mnajishobokesha wenyewe afu mnaingia kwenye 18 zangu.
Hivi wewe, sisi huyo Mataka tunampeleka wapi? Huyo Mataka anakufaa wewe uloishiwa na wanaume. Sijui unaelewa?
Ili kifadulo chako tu ukishukuru kimekustiri kuliko ushakuwa malaya hapa mtaani. Kila mtu anakusema.
Mimi si malaya. Ngoja nitembee na babako mzazi uko mzima ndio ujue kama mimi malaya.
Unasemaje wewe?
Limekuchoma yani kubusti ama?
Sikia, alafu nikome. Wewe huwezi kutembea na babangu mzazi, hiyo wazi hauna. Umesikia wewe? Heshima ifuate mkondo wake. Muone kifadulo wewe mkubwa.
Nachoka mie, limekugusa eh?
Shoga, hebu tubebe maji yetu tuondoke. Achana naye.
Yaani mume wangu, ningekuwa narudi ujanani mimi.
Sasa masala ningekuwa narudi ujanani unataka kufanya nini? Kitu ambacho wewe kwenye ujana wako hujakifanya.
Ningetafuta kavulana kashalobalo. Kazuri. Sio wewe mwenye likitambi.
Sawa. Hiki kitambi kakileta nani? Sio wewe. Kwani mimi mwanzo wakati nakukuta wewe mimi kitambi nilikuwa nacho?
Ah, kilikuwepo bwana, mimi nimeongezea.
Ah, Wewe
Jamani. Sasa kuna nini?
Mimi naelewa sasa.
Kiukweli nimevurugwa, sielewi kabisa yani.
Shida nini tena mpenzi wangu?
Tunavyoongea mpaka dakika hii imeletwa barua na hela ya mahari kabisa, nataka kuolewa.
Unataka kuolewa? Nani wanataka kukuoa?
Kuna mtu amejitokeza tuko from nowhere anataka kunioa.
Ehe. Na wewe hili swala umelipokeaje?
Nimelipokeaje tena?
Yeah.
Si ndio maana nimekuletea wewe, wewe si ndio mwanaume wangu?
Sawa, pamoja na kuniletea mimi, lakini wewe si ndio mhusika mkuu.
Hivi unahisi mimi naweza nikafanya chochote pasipo wewe?
Sasa naomba unisikize mpenzi wangu. Mimi nadhani changamoto zangu unazielewa.
Mimi sijakataa kukuoa, isipokuwa kuna vitu tu naviweka sawa. Kwa hiyo naomba univumilie mpenzi wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Tafadhali nakuomba, na wewe ndio wa kuniokoa katika hili. Nakupenda sana, sihitaji kukupoteza. Na naomba pia wewe jamaa wewe mkanseli. Ukishamkanseli wewe kila kitu kitakuwa sawa kwa upande wangu.
Unadhani ni rahisi? Wakati nakwambia barua imeletwa, hela ya mahari imeletwa.
Lakini wewe ndio wa kuliweka sawa ili swala. Unafikiri bila wewe, wewe ukishakubali tu kuolewa, haina haja tena mimi kuja huku kwenu, nakuja kufanya nini?
Ndio unatakiwa uonyeshe wanaume wako kwangu kama unanipenda ama vipi. Fanya haraka iwezekanavyo uje nyumbani. Uje unioe mimi. Sitoweza kabisa kukwepa.
Sawa, halina shida mpenzi wangu, nitajitahidi.
Hey! Haya mwenzetu, zote taarifa tunazosikia huko ni kweli wanataka kuolewa na kifadulo.
Ai, dunia simama nishuke. Cha ajabu kipi?
Shogangu, ulivyokuwa pista alivyo kwenda kuolewa na mwanaume kama yule. Yaani umeniachia hoi kabisa.
Mwanaume haeleweki, hana mbele wala nyuma. At least hata angekuwa na sasampa, sasa hana.
Wewe na wewe, nani aliolewa hapo kati yenu?
Unaona ndoa ni mali sana eh? Eh? Yaani ya kuitambia. Mimi kwangu ndoa kitu cha kawaida tu. Japokuwa sijaolewa. Sijui unanielewa.
Mimi ndoa kitu kwangu kitu cha kawaida. Si ungeolewa? Mbona unaguswa jioni asubuhi unaachika? Si ungeolewa fuka kwenye ndoa?
Yaani kwa yule mwanaume wako shoga unayetaka kuolewa naye, bora mimi nisiolewa.
Asa bora nikae nyumbani.
Oh, tafuta mwanaume mwenye hela, mwenye sasampa, mwenye nini? Uona bwana mwenye hela? Kama sio kuto kupiga umbea, unakaza kuzurura huku umedangia huku umedangia huku. Tena sikizeni, pum. Niache sawa eh? Tena pole. Watu wanaotaka ndoa ndo sie. Ndoa hizo zinakuja. Sikiliza. Stop kadi tatu, wewe na wewe. Acheni kunifuatilia sawa?
Hey! Alo, jamani.
Mpaka tunavyoongea sasa hivi, issue imekuwa very serious. Shangazi na mjomba wote wameshupalia issue ya kuolewa mimi.
Ina maana jambo limekuwa serious kiasi hicho.
Sasa basi, fanya juu chini, ulete barua, utoe na posa, uje unioe. La sivyo utanikosa mchana kweupe.
Sasa naomba nikuahidi kitu mpenzi wangu. Naomba uniachie siku mbili ili niweze kumtafuta mshenga, tuandike barua iletwe. Lakini ukiniambia leo ama kesho, sio kweli, nitakudanganya na mimi sitaki nikudanganye mpenzi wangu. Serious kabisa, naomba unielewe katika hilo.
Baby, siku mbili?
Yeah.
Hapana, siwezi. Yaani hapa nyinyi nimewazungusha vya kutosha mpaka tumefikia kwenye situation. Kwa hiyo ninavyoongea na wewe, naomba jioni ya leo au kesho asubuhi ukamilishe kila kitu unioe.
Kwa leo mpenzi wangu nitakudanganya. Leo haitowezekana.
So
Naomba unielewe. Na wewe ndio kunielewa. Usiponielewa wewe nani mwingine atanielewa? Naomba unielewe katika hilo. Wewe endelea kuwazungusha wazazi wako. Sawa? Siku mbili tu. Mimi nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. I promise you my dear.
no, haitowezekana. Haitowezekana kabisa. Huwezi, acha niolewe na mtu mwingine.
Okay, basi naomba nikuahidi kitu mpenzi wangu. Nitajitahidi kesho nilete barua.
Kweli?
Yeah.
Au ndo maneno?
Nakupenda pia. Thank you.
Okay.
Bro, afadhali tumekutana mimi na wewe hapa. Kuwa na hamu kubwa sana ya kuonana na wewe.
Okay, tumeshaonana sasa, zungumza ambacho unahitaji kuzungumza.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ndo sharubari sana wa mtaani hapa ambao unafanya kiasi kwamba unaweza ukaingilia mapenzi ya mtu.
Unajua nashindwa kukuelewa. Umenielewa eh? Hebu nyoka basi nikuelewe. Maana unafumba fumba, unakuwa kama mtoto wa kike, unaeka taarabu nyingi za nini sasa? Hebu nyoka ueleweke.
Yaani sitaki kuamini kwamba wewe ndio unakuwa chanzo kikubwa cha Rose kukataa barua yangu. Na kuomba kaa mbali na Rose.
Sasa masuala wewe na Rose mimi nahusika vipi sasa? Wewe unanichanganya. Eh?
Ungekuwa usiki Rose ashakubali barua yangu. Rose ashakubali kuolewa na mimi. Lakini kwa sababu yako tu mtu mmoja. Tena ambaye yani sijui hata nikuiteje. Laiti kama ungekuwa unaelewa brother usingenifanyia hivi.
Siku zote ndoa ni maliziano ya watu wawili. Kama Rose amekataa kuolewa na wewe, sio swala. Tafuta mwanamke mwingine, peleka posa, akikubali mchumbie umuoe. Sasa tatizo liko wapi? Alafu labda nikushauri kitu kimoja. Kumpenda Rose sawa ni kujitafutia matatizo. Hebu jiangalie wewe jinsi ulivyo. Unaendana kweli na Rose? Mbona mko mbali mbali kama mbingu na ardhi? Rose kweli akupende mtu kama yeye ulivyonyata hivi kweli? Eh? Kweli wanawake wana huruma, lakini sio kukuhurumia mtu kama wewe. Rose uendani naye, sio hadhi yako kabisa.
Sasa nisikilize. Mimi hapa sipo kwa ajili ya maneno mengi. Nachotaka tu nielewe kitu kimoja. Kaa mbali na Rose. Rose yani ukimuona popote pale muone kama kituo cha polisi. Pita huku apite huku. Kaa mbali na Rose brother, narudia tena. Sitaki ugomvi na wewe. Sitaki shari na wewe.
Labda nikushauri kitu kimoja tu. Ni bora upende matunda ujenge mwili kuliko kumpenda Rose utatafuta malazi ya moyo, utapata pressure bure. Rose anafaa kuwa na watu kama sisi, sio mtu kama wewe. Jiangalie, utapotea na utaumia.
Asa wewe mimi ninachokuona ni hunielewi. Hunielewi ninachokwambia. Sasa kaa mbali na Rose brother, ili onyo.
Hebu shangazi kaa kwanza, maana ninafurahi sio kifani. Yaani anti, ninavyoongea hapa nina furaha balaa. Mchumba wangu anakuja kuleta barua, anioe.
Yaani mwingine tena sio Mataka.
Anti, si nishakwambia mimi Mataka simtaki.
Hivi wewe umeniona mimi na mjomba wako hatuna akili? Sisi tumekaa tumekuchagulia kitu kilicho sahihi. Tumekuchagulia mwanaume ambaye ni sahihi, mwanaume ambaye tunamfahamu vizuri, tunamjua vizuri, hawe ndo mme wako. Yaani wewe unamkataa, unaenda kutuletea mtu mwingine. Hivi inakuingia akilini kweli? Ina maana mimi na mjomba wako hatuna akili. Tuliekaa chini tukayapanga. Wewe ya kwako ndo yenye busara, si ndio?
Anti, huyu anayekuja ndo chaguo langu mimi na sio Mataka.
Hivi unafikiri mjomba wako anaweza kukubaliana na huo ujinga? Eh?
Anti, wewe ndo unatakiwa bega kwa bega na mimi. Huyu yule mume wako na uwezo wa kumfanyia chochote kile akakubali, na sio kunikatalia.
Sio kwa hili. Sio kwa hili kabisa. Yaani hata mimi sikubali. Kwanza wewe unamjua vizuri mjomba wako. Kile chuma kingine. Unafikiri atakuelewa kweli? Mimi mwenyewe kwanza siko pamoja nawe. Kwanza afikiria. Mimi na mjomba wako sikumpenda mjomba wako. Mjomba wako mimi nilichaguliwa. Lakini nilimkubali na tumeishi na mpaka hapa tulipo. Tuko vizuri tu. We kitu gani ambacho kinakushinda kuwa na Mataka? Kama umpende mtapendana ukiwa ndani. Mambo yataenda tu vizuri, lakini ya mambo ya kutuletea mchumba mwingine sisi hapa hatutaki. Na hakuna atakayeweza kukubaliana na hilo. Ukae ukijua. Huyo utamtafutia sehemu ya kwenda, sio hapa.
Usinifanyie hivyo. Kumbuka mimi ni binti yako kama watoto wako wengine.
Ni sawa, sijakataa, na ndio maana nimekuchagulia kilicho bora.
Kwa bora gani bwana kwa Mataka pale? Ah.
Mimi huko sipo. Sipo kabisa. Msubiri mjomba wako arudi hapa. Alafu ndio uje umwambie hayo maneno. Alafu usikie kitatokea kitu gani.
Watu wengine bwana. Ni baada ya kunitetea unaanza kunisemanga.
Unajua kama nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia mpenzi wangu.
Japo kuwa watu wanaongea maneno nini, lakini ninachokiomba kutoka kwako nipende kweli kwa dhati.
Ya, kwanza nakuomba utambue mpenzi wangu, mimi siwezi kusikiza maneno ya watu kwa sababu nakupenda na sihitaji kabisa nikupoteze.
Really?
Unajua, wewe ni chaguo la moyo wangu mpenzi, nakupenda.
Thank you.
Asa shoga yangu, huyu hapa ndo mwanaume wa maana. So yule unayehangaika naye yule kifadulo.
Yaani shoga yetu, kumbe una mwanaume mzuri hivyo, mwanaume handsome, lakini bado tu unajidhalilisha hapa mtaani.
Au mtaki?
Mchapa laba wewe vipi wewe?
Vipi hivi VUTI unavifahamu?
Ah, we naye.
Baby, nilikutana navyo huko barabarani kanichamba wenyewe.
Cheki vinavyotembea vibuno vyao kama vile vinduza vile vya kwenye majani vile. Do.
Acha nao bana. Shoga yangu, mi ujio wangu wote hapa nilipofika nyumbani kuna kizaazaa. Nalazimishwa kuolewa na mwanaume ambaye mimi simpendi, hayupo kabisa kwenye akili yangu.
Unalazimishwa kuolewa? Aya, na nani huyo mwanaume unayelazimishwa kuolewa naye?
Nikikutajia mwenyewe nahisi utacheka. Mataka.
Shogangu, sikushauri. Sio kwa mwanaume yule. Mwanaume hana mbele wala nyuma, haeleweki, sura kama anaomba msaada. Hey! Udugu, tafuta mwanaume mwingine tu uolewe naye, lakini sio kwa yule.
Mimi nimekuolewa shoga yangu. Maana mimi na mwanaume wangu na ambaye namtaka, lakini nyumbani hawataki hata kumsikia.
Lakini umeshakaa na chini wazee wako kawaelezea, bado anakugomea.
Ninavyoongea na wewe, hapaliki hapanyweki.
Mimi cha kukushauri tu, kaa nao chini. Waombe, wabembeleze, na imani wale ni wazee wako, watakuelewa tu, lakini sio kukubali kuolewa na mwanaume huyo ambaye unamsemea hapa. Shoga yangu, niko lazi, sikushauri.
Kuja nijaribu, ila ni kizaazaa kichizi.
Hodi. Wenyewe. Kidawa. Hivi ni nani ambaye amekupa ruksa ama kibali cha kuishauri familia yangu mimi? Au wewe nani anakulipa?
Hivi we baba, mimi nikakuona labda mtu wa maana, umetoka huko mwenyewe mguu mbele mguu nyuma kuja hapa, kumbe unachokiongea hata kieleweki. Haya, wewe ulitaka nipe nani mamlaka? Nimejipa mwenyewe. Haya, niambie unasemaje sasa?
Yaani unataka mimi nije na cheka cheka hali ya kuwa mwanangu unampoteza, si ndio? Unataka nije tunafurahia. Yaani ujinga unaofanya mimi unifurahishe, si ndio hivyo?
Sasa unaona la kumlazimisha binti yako olewe na mwanaume ambaye sio mpenda.
Wewe inakuhusu nini? Familia kwangu mimi wewe inakuhusu nini? Kwa kumbe mimi mwanangu anakataa kunisikiliza mimi kwa sababu ya kwako wewe, si ndio?
Mimi inanihusu kwa sababu yule ni rafiki yangu, lazima inihusu.
Kwa kumbe wewe unataka kujua upande wangu mimi wa pili, si ndio maana yake? Sikiliza nikwambie binti, nina uwezo wa kukufanya kitu chochote hapa nyumbani kwako.
Thubutu, jaribu.
Oh, unanitamia habari za kijinga wewe? Mpuzi wewe. Ala! Yaani wewe mimi mwanangu unampoteza alafu eti mimi nikane nichekelee. Sasa ole wako nani popote nitakapokuona labda unikimbie, mbwa wewe. Wewe unanitamia habari za kijinga bwana. Fala sana mtoto wewe.
Umeona binti yangu, ndio maana nimekwambia ukiona naenda mimi kule saluni, wewe unanifuata ili na wewe ujifunze. Unaliona hili? Nimetengeneza mwenyewe, hata ukiwa kwenye mji wako inakuingizia. Sio unakaa tu.
Alafu wewe unajua mtoto mpuzi sana. Yaani unatoka hapa unakwenda huko unakutana na wapuuzi wenzio, mnakaa mnajazana jazana ujinga, mnajazana mambo ya kipuuzi. Alafu wewe tukatae barua ya nanili ya Mataka. Hivi una akili sawa sawa wewe? Yaani umenikera wewe mtoto wewe.
Kwani mtu gani huyo?
Si huyo mpuzi mwenzio Kidawa.
Kidawa huyu huyu?
Huyo huyo. Anatoka hapa anakaa huko anajizana mambo ya kipuuzi tu anajazana, alafu anakuja kunifanyia mimi vitu vya kijinga. Hivi wewe nimeshatoka kwa wewe mwenzio, makavu yake nimeshampa, ulikuwa bado wewe.
Sasa endelea na unachokifanya, alafu mimi nitakuonyesha upande wangu wa pili. Mimi ndo nimeshasema Mataka ndio mume wako, sipokei barua ya mtu mwingine wala nini. Full stop, nimemaliza. Mjinga wewe. Alafu haya yote unataka wewe mke wangu, wewe ndo sababu, wewe ndo unasababisha. Kwa sababu wewe unakaa naye muda mwingi, mna wewe kumbe mnakaa hapa mnajizana mambo ya kijinga ya kipumbavu, alafu mtegemee mimi mnaniona mimi mnanizunguka. Sasa kwa taarifa yenu wote mmenoa, wajinga nyinyi.
Jamani. Nilijua lawama zote zitakuja kwangu. Yaani sijui ilikoje na wewe umeyataka mwenyewe. Umeenda kuyagalambuza. Sasa Kidawa mtu gani wa kukupa ushauri na wewe?
Si niliona tu sio kwa nia mbaya lakini
Ah, angalia sasa. Mtu mwenyewe unamjua hivi. Chifu chifu. Nimechoka mimi maisha haya. Siku nyingine angalia mtu wa kumuomba ushauri, sio Kidawa. Si Kidawa yule anakushauri nini? Yeye mwenyewe alivyo vile, ya kwake anamshinda. Ataweza na ya kwako kweli? Ah, sivyo humo ndani leo kama patakalika.
sema naye mume wako anazidi sana bwana. Kitu kidogo kinachofanya aende kwa Kidawa kitu gani?
Mimi nimechoka yani, nimechoka ya mambo mimi.
Mama, ile jambo ambalo tulikuwa tukilisubiri kwa hamu, sasa ndio hilo linafika mamangu.
Abe mwanangu.
Sasa sijajua we kama we mamangu umejipangaje, umewaandaaje marafiki zako?
Yaani mimi nataka nifanye shughuli mtaa wote huu wajue kama mimi nafanya jambo. Si unanijua mama yako vizuri. Yaani nataka nicheze shughuli hiyo.
Nakuelewa mama.
We, wacha masiala.
Nakukubali mama.
Hey.
Shikamoo mama.
Mara ba mwanangu.
Mambo.
Safi mambo.
Naona unapanga mwenyewe shughuli na wewe biaju zako.
Umejuaje kama nilikuwa tunakuongelea wewe?
Nikwambia mara ngapi sikutaki. Uendani na mimi. Unanuka, alafu nataka uwe na mimi. Kwanza wewe mwenyewe hapo ni kafupi, tukikumbatiana wenyewe unaishia hapa. Alafu nataka uwe na mimi. Hivi unajitambua kweli wewe?
Kalista, ndo maneno gani au unaongea mbele ya mamangu?
Maneno gani unaongea mbele ya mamangu? Mamako mimi ni usoni, mamako sio mamangu mimi. Sasa sikia. We mama na mwanao, kama akili zenu zinafanana, mwambie mwanao simuhitaji, simtaki. Hiyo shughuli mnayoanzisha mimi nitakuja kuivuruga, maana nishavurugwa hapa nilipo. Sio, mnanielewa? Kama vipi mchukue mama yako, maana mnaendana. Mpuuzi wewe.
Lozi. Lozi.
Yaani shoga nakwambia je, unishindi mimi nakwambia. Hey.
Wewe unaye unadipitisha pitisha nini hapa? Huoni kwamba tupo resi au?
Hivi wewe kaka una akili timamu kweli wewe?
Kwani nyie shida vipi? Maana nyie ndo mmenisimamisha hapa, siwaeleweni. Shida yenu nini?
Yaani unapita hapa, unaona watu unashindwa hata kusalimia.
Kama mngetaka salamu mngeanza nyinyi kwanza kunisalimia, kwa sababu nyinyi ndo mmeanza kunisemesha hapa. Mmeshindwa kipi kusalimia?
Tulia. Wewe chizi, nimekukumbuka. Ndo anatoa barua kumposa Rose.
Ha? Kumbe mtu mwenyewe ndio huyu. Aeleweki mbele nyuma wala katikati.
Kwani nyie wadada nyie mnajiuza? Eh? Semeni basi kama mnajiuza au mnanitaka.
Wewe koma. Anajiuza hapa nani? Hivi unaona hizi sura za kujiuza hizi? Afu wewe kaka chizi eh?
Ah, sasa kama mjiuzi basi semeni kama mnanitaka, mimi naweza tu kuwahudumieni nyie wote wawili wote. Na wapeni chenu mnachokitaka.
Hey, akutake nani mweusi kama mafuta ya bunduki?
Hakutake nani?
Wenyewe wawili mimi msinichanganye, mmesikia? Kama hamna la kusema ondokeni.
Harufu wewe.
Hapo acha dharau wewe. Wewe nisogee hapa. Sogea hapa. Njoo.
We kaka vipi?
Hapa. Mngeendelea kusimama mkaona ninachowafanyeni nyinyi. Babu. Tena nyinyi siku nyingine mkikutana na mimi piteni huku.
Unajua kiukweli baby, yani wewe binafsi kuwa na mimi ni furaha tosha. Unajua mademu wengi sana hapa mtaani wananitaka na wakataa kwa sababu yako, na yote kwa sababu nakupenda sana.
Sasa mapiza alafu nikufume uone.
Kunifuma unifume na nani? Wakati mimi chaguo langu ni wewe.
Basi
Eh? Huwezi kunifuma mpenzi wangu.
haya, ngoja tuone mvua inyeshe tuone kama nikuvuja.
Kiukweli nakupenda kuliko hata hilo neno lenye nakupenda.
Yaani wewe ni furaha ndani ya furaha yangu. Nakupenda sana Rose. Really.
We mtoto vipi wewe, niongelee mara ngapi? Watu wamekaa unakuja unastua stua, wewe vipi kwani? Shida nini?
Brother wewe, mimi nikwambie mara ngapi wewe? Mimi niseme na nini labda ili unielewe wewe? Unataka niseme na makalio? Niongee na nini unielewe? Nishakwambia mara ngapi kuhusu Rozi?
Hi, we mtambo nini? Sasa unataka kuongea na mimi ndio muolewaji? Ongea na Rose ndio muolewaji. We vipi wewe?
We baba, hujapata ujumbe wako huko nyumbani au? Kiufupi tu, sikutaki tena kwa herufi kubwa.
Wewe koma. Kwa herufi kubwa koma. Sitaki kusikia kelele kutoka kwenye kinywa chako.
Koma wewe. Kwanza unamuona hapa mbele yako ni furaha yangu, mtu ambaye namhitaji nyumbani na sio wewe.
Hivi kwanza mimi nikuulize kitu kimoja tu. Wewe unaendana na Rose? Angalau ulivyonyata hivi. Mtu mfupi. Kwanza hata ukitaka Rose mkumbatie labda uweke tofali ndio upate kumkumbatia. Kweli wanawake mna huruma. Sasa tena kwa kina kijitu kama hiki akieleweki kweli Rose. Mama, hata kama ndo kuonea watu huruma ndo hivi kweli?
Bro, mimi naona nikikuchekea utazidi kunizoea. Nikicheka na wewe nitavuna mabua.
Rozi, kwani shangazi yako yuko wapi?
Alivyotoka ameniaga kwamba anaenda kwenye vikoba.
Jamani, sasa hii tabia gani? Kwa sasa hivi hapa tunaishi kila mtu ndevu. Tunaenda mwendo wa kambale. Si ndo manake?
Mimi nikajua kwamba amekuaga.
Hajaniaga. Amenikwaza sana. Sijapenda.
Hamjambo mabinti zangu.
Hatujambo, shikamoo.
Maraba. Za huko mtokako?
Uko kwema tu, sio kwako.
Sasa huu mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwenu. Mama yupo?
Mama yupo.
Sasa akijaribika kitu, hakirudi mwambie hivi nilikuja. Mwambie ile shughuli yetu ndo kesho. Mambo yashataradadi. Kwa hiyo mwambie leo jioni akifika haje nyumbani kwangu, nina shida naye kidogo. Sawa? Na nyie msisahau kuja. Si mnajua ile ni ndugu yenu?
Sare zipo.
Watoto hapana, kama pazia ya leba.
Tunakujaje kwenye shughuli bila vijola, tujimwae mwae mamdogo.
Vijola anavaa mama yenu.
Sisi wenyewe sare tunavaa. Lele lele tu shoga, kama vipo tuambie tuje kwenye shughuli.
Nyie si mna sare yenu, hawajawapa ndugu yenu.
Hajatugaia kama unavyojua mwanao anadharau.
Basi akijaribika kitu. Kwa sababu nyie mnataka, kuna watu ambao nilikuwa nimewapangia kuwapa. Sasa nitawakansel niwape nyie mabinti zangu ili na nyie muwemo.
Hapo ndio umeongea, maana shoga mtu kwanza leo usicheleweshe. Yaani hapa tukitoka huko tunakufuata.
Twende mamdogo, nakwambia. Hey.
Tunakuja nyumbani kwako tukitoka huko.
Haya sawa, mimi ngoja niende kwa maskitu kwanza.
Haya.
Haya.
Unajua mtoto huyu ananichanganya sana mimi. Huu msimamo wake alioshikilia kiuhalisia mimi unanivuruga sana sana. Hali inazidi kuwa mbaya. Sijui hata nifanye nini.
Sio wewe tu mume wangu. Bora wewe hata hao wazee. Mimi hapa kwenye vikundi vyote nishatangaza. Kama unavyonijua mimi mke wako. Kwenye shughuli zote nipo. Mtoaji mimi. Sasa nimejinadi huko mwenzenu naozesha ili nipate kurudishiwa vitu vyangu. Haya, mtoto mwenyewe ndio huyu asikii, ambiliki, yani sijui kile kibwana kimempa nini. Maana jina lililotawala katika mdomo wako ni yule bwana. Yaani hata sielewi. Ila kuna jambo hapa, kuna mbinu nimeipanga. Hii mbinu hachomoi. Mimi ndo mtoto wa mjini. Halafu yeye hawezi kutushinda sisi. Sisi tumeanza kuliona jua kabla yake. Hii mbinu niliyoipanga hawezi kuchomoa na mambo yote yataenda sawa.
Mke wangu, Ukisikia mimi nakupenda, ndio napenda maarifa yako kama hayo. Yaani kwenye swala gumu wewe pale unalifanya kuwa jepesi. Mke wangu mimi nimetoa baraka zote, ongea naye. Tena ingewezekana ungeongea naye hata sasa hivi. Ili mradi mimi nitulize munkali.
Sina uhakika kama yuko kule nyumbani, lakini kuna kazi nilimpa, nadhani atakuwepo. Maana sasa hivi amekuwa kiguna njia na yeye kiguna njia. Ila ukimkuta wewe muite aje hapa ili niongee naye tuweze kuyamaliza haya mambo.
Mwenyewe anakuambia supu ya mbwa inanywewa ikiwa ya moto. Acha mimi niwahi nikamwangalie, kama yupo nitamwambia aje.
Sawa.
Haya.
Auntie, anko kaniambia kwamba unaniita.
Ndio nimekuita. Vipi wewe nyumbani umemaliza?
Ndio nilikuwa namalizia, bakia tu kidogo.
Sawa. Nishakwambia kila siku. Njoo nikufumue hiyo minywele nikusuke, utakiangalia ulivyofunga vilemba unakuwa kama bibi sasa.
Auntie, sasa mimi naenda wapi? Niko tu nyumbani, nafanya shughuli zangu. Yaani haina haja hata ya kusuka.
Sawa, ngoja tuingie kwenye nilichokuitia. Binti yangu, nimekuita hapa tuongee jambo. Kama unavyojua mambo yenyewe yashataradadi. Mambo yenyewe yashaiva. Mwenzako nishapita kote na alika kule. Mjomba wako mwenyewe wazee wenzake wote kashawalika. Sasa binti yangu, nilikuwa nakuambia hivi, nikuombe jambo moja, chonde chonde binti yangu, tustiri katika hili. Kubaliana na sisi uolewe na Mataka ili tufiche sisi aibu hii ambayo tushaalika watu wote.
Auntie, nilishakataa hili swala. Siko tayari kuolewa na huyo Mataka wenu. Bado mnanilazimisha. Simtaki, kiufupi sina hisia naye huyo mtu, msinilazimishe.
Binti yangu, hapa usiongelee hisia. Ukiongelea hisia utakuwa hatufanyi chochote. Mimi unavyoniona mwenyewe niliolewa na mjomba wako. Simuhitaji, simpendi na sina hisia naye. Ila kilichonifanya nimkubali ni heshima ya wazazi wangu. Niliwaheshimu tu wale wazazi kwa sababu niliogopa laana. Lakini na mpaka sasa hivi unavyoniona sina hisia naye mjomba wako, lakini si tunaishi. Kwa hiyo hata wewe ukiwa naye Mataka, hizo hisia zitakuja, upendo utakuja, mtapendana mkiwa humo humo ndani. Mwanangu, hebu fanya kutustiri sisi wenzako. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu mimi, au wewe uwe ndo mimi. Yaani wewe hapo ndo mimi, alafu wewe ndo unaniambia mimi haya ninayokuambia, halafu nakataa, halafu huku kote mtaa wote ushatangaza mwenzako, mpaka mimi kwenye vikundi kote kule nishatangaza. Nimejinadi mwenzako, nimejinadi naozesha mimi. Hakuna asiyejua, na nimejinadi kwamba nitakachokifanya, sherehe ninayoifanya mimi hakuna aliyewahi kufanya hapa mtaani. Sasa leo hii binti yangu uendelee kunikatalia mimi, unataka nifiche wapi sura hii mimi? Na unajua fika ninavyojulikana, unajua fika mimi hata mtoto mdogo ukifika pale nipeleke kwa mama Shebi, anakupeleka. Hivi kweli leo hii kweli binti yangu ni stiri mwenzako, ni stiri hata kidogo, ni stiri tu kwa vyovyote vile unavyojua wewe.
Hivi anti, naomba nikuulize kitu. Wewe unawezaje kwenda kuambia watu kwamba kuna shughuli, sijui una jambo lako, unataka kuna mtu namuozesha sijui binti yako, hali ya kuwa mimi siko tayari kuolewa na huyo mtu? Au utakwenda kuolewa wewe?
Uko umeenda mbali binti yangu. Mimi niolewe mara ya pili, umeenda mbali. Halafu mimi hapa ninachokwambia, ndugu zako, mama zako wadogo, mama zako wakubwa, wajomba zako, majirani wote nishawalika wote. Yaani hapa tulipo, muda sio muda, ndugu wataanza kuingizana. Bibi tustiri. Ni stiri mwenzetu. Ni stiri mwanetu, ni stiri mimi, ni stiri wewe. Kwa njia yoyote ile wewe tu kubali.
Okay, anyway. Sawa, lakini kitacho kuja kuzaliwa kwenye hiyo ndoa tusije kulaumiana. Full stop.
Hai we, mbona umekuja huku wakati huku umeacha wenzako wanaki nani? Wanakiandaa mambo ya ndoa.
Kaka, ujio wangu wote wa kufika hapa kwako, swala hilo hilo la ndoa. Mbona nilazimisha kuolewa na mwanaume ambaye simtaki, sina hisia naye kabisa?
Alafu isitoshe nimeongea nao mara kwa mara, lakini hawataki kulisikia wala kushauriwa chochote. Na ndio maana nimefika, nataka unisaidie.
Sasa wewe kama huyo unasema umpendi wala umjui, ili kukuwaje mpaka inafika hatua inaletwa barua nyumbani, eh? Mpaka wanarudisha majibu na wewe hupo pale, usikatae tangu kipindi naleta barua.
Mimi nilikuwa sijui chochote kama barua imeletwa. Nimekuja kushtukizwa tu from nowhere. Mwanaume simjui, anaishi wapi? Majibu nikiuliza wananiambia anaishi hapa hapa, mara mstaarabu, palienda pakarudi.
Yaani mka wangu tango la ukweli, haya mambo yanayoendelea kwenye familia yetu haya, wala sielewi nifanye nini.
Hata mimi nachanganyikiwa kwa sababu ndoa ni kumchagua mtu unayempenda. Hata wewe ulivyonioa mimi, umenichagua na ukanipenda, ndio tukaoana. Sasa iweje mdogo wako achaguliwe?
Basi sawa, hakuna shida dada. Nangu tutakuja huko tuje kutangola vizuri na au huko ili tujue mambo yanaendaje. Tutaweka sawa tu, mambo yatakuwa sawa. Umesikia?
Haya kaka, nimekuelewa. Asante.
Haya.
Yaani mwanaume unaompenda wewe na ndio utaolewa naye huyo huyo. Huyo mwingine sijui aliyokuja kutoa posa, sijui aliyokuja kufanya, wewe achana naye. Kama kweli umempenda huyo mwanaume wako, baki naye huyo huyo. Utakuja utolewa naye, wala usijali pia.
Ngoja tuone, maana nilivyosota Mungu mwenyewe ndo anajua.
Hayo ndo mahusiano. Hata mimi na kaka yako, yaani ilikuwa hivyo hivyo. Yaani mimi nilikuwa natoroka shule na kuja kwa kaka yako. Nimepigwa mimi nakwambia na baba yangu. Hey, mpaka wamekuja wamechoka ndo wakakubali ombi langu. Nikaolewa na kakako, maisha yakaenda. Nitakupambania mpaka tone langu la mwisho. Na hakikisha huyo mwanaume unayempenda ndio unaolewa naye. Wewe tusubiri. Kakako sasa ameenda kuongea nao. Tungoje majibu anarudisha huko.
Haya wifi yangu.
Kiuhalisia kabisa sisi hapa tulipo hatujaona barua nyingine zaidi ya huyu mtu tuliokuwa naye sisi. Isipokuwa aliwahi kukaa na shangazi yake akamueleza ya kwamba kuna mwanaume wake sijui atakuja, lakini huyo mtu hapa hajawahi kufika wala kutokea. Sasa labda hapo mimi kosa langu hasa liko wapi mjomba?
Basi mjomba lipi kuja yeye kule njakawa anatangola nkuchi kwamba nyinyi mumenitafutia nnume ambaye yeye antaki, kwamba yeye amenileta nnume wa kwake hapa, lakini nyinyi nje mumenikataa, mwambie huyu hatuntaki, tunantaka sisi huyu. Ina maana nyinyi mnanichagulia mtu wa kumuoa.
Kumbe huyu mtoto ni muuaji. Yaani mtoto ni mdogo, ni mwongo, ni mwongo mpaka basi. Hivi tangu lini Rosa akasema hivyo? Alafu na wewe, yaani siku mbili nzima kabisa umekaa naye huyo mtoto. Halafu sisi hapa tunahangaika kumtafuta. Ni lini kamleta mchumba? Zaidi mimi alikuwa ananiambia sijui, oh, nyie mmeleta barua yenu, lakini mimi na mchumba wa kwangu anataka alete barua, lakini hajawahi kukanyaga hapa. Huyo mwanaume hatujawahi kumuona, hata unyayo wako hujawahi kukatisha hapa. Haya ni yupi? Zaidi ya huyo kwetu sisi aliyeleta barua. Na mkaka wa watu hana shida, mkaka wa watu mtanashati, mkaka wa watu mchakalikaji. Sijui huyo mtoto ana matatizo gani.
Sangazi nangu sina makosa. Kama unanitoa makosa wewe nitoe, lakini nangu alipilala siku ya kwanza mpaka siku ya pili nje nikamuuliza nelo kwamba wako kwani mbona upo huku na kule mambo ya suhuli yanaendelea? Njakapi niambia kwamba kule wananilazimisha vitu ambavyo havipo, ndio maana nimekuja nelo.
Yaani nakulaumu na ninakulaumu kweli. Kwa sababu gani? Wewe ni kaka na ni mkubwa na unajua kwamba huyu ametokea huku na sisi hatujakupa taarifa kwamba Rose anakuja huko. Umekaa naye tu. Sisi tumehangaika mpaka vituo vya polisi huko tunamtafuta. Na mpaka waleo hatujui yuko wapi. Halafu jambo lenyewe hili hapa lishafika uwanjani, tuishaalika watu wote wanajua sherehe iko hapa. Halafu mtoto kakimbia chui, halafu uko naye wewe umemfuga. Halafu hapo unasema nisiongee. Haya sisi sura zetu tuziweke wapi? Nyuso hizi tunaziweka wapi? Mtaani humu wanatuonaje? Tumekula mali ya mtu. Halafu mtoto haonekani. Unataka sisi tuonekane matapeli hapa mtaani?
Yaani kiuhalisia mjomba, mimi mumenivua nguo. Mimi mnanidhalilisha. Mimi mnaninyanyasa. Na hii yote kwa sababu marehemu dada yangu hayupo. Kama angekuwepo mimi nyinyi msingeninyanyasa, msingenidharau kiasi hiki. Mimi nakwambieni ukweli. Hivi mimi kosa langu nini? Hebu kumbukeni basi.
Kama mimi madhaifu yangu ninayo, mabaya yangu ninayo, sawa, lakini angalieni mimi nyinyi nimekutoeni wapi? Mimi nimekuchukueni watoto wadogo kabisa, nimewalea mwenyewe mpaka wewe unafikia unaenda kuoa, unaanzisha familia yako, unaanzisha maisha yako. Na hata yeye namtakia hivyo hivyo, naye apate mume, akaolewe, akaanzishe familia yake. Lakini malipo yake ndo haya. Malipo yake mimi kunidharau, kuninyanyasa, kunisimanga, kunifedhehesha. Hivi mimi na mke wangu hapa sura zetu tutaweka wapi hapa mtaani? Tunaweka wapi sura zetu? Kiuhalisia kabisa mjomba, mnanikosea. Mnanikosea. Yaani mnasababisha mpaka nimkumbuke marehemu dada yangu, bora arudi. Angekuwepo ayashuhudie mambo mnaonifanyia nyinyi. Nione yeye kama angelizika.
Mjomba, sangasi, nangu nimewaelewa. Nangu naondoka.
Karibu mume wangu.
Yaani wako nani una nangu mtoto mdogo? Mpaka unakuja pano unakuja kunidanganya danganya mimi, unaniona mimi kama mtoto mwenzio, si ndio? Eh? Eti mke wangu, huyu ana akili kweli?
Sasa mimi nimekudanganya nini kaka?
Kwani ulivyoenda wamekwambiaje? Maana naona umekuja hapa jazba juu juu.
Hivi wa kutoka huku unakitoka unakuja hapo kuja kunidanganya danganya mimi mambo seleweka. Yaani unakuja kunidanganya nkochi kwamba wanani lazimisha nangu niolewe na mtu mwingine, kumbe ni mwanaume mwenyewe yule mpoza sina akili yule. Ha? Wewe upo sawa kweli wewe? Alafu umetoka kule umekuja hapa ndio umeona sehemu ya kuja kupamukia, kuja kujificha kwangu mimi. Unataka kunitemea ubaya na wale kule.
Kaka, mimi hakuna chochote nilichokudanganya hapa. Vyote nilivyokuambia ni vya kweli.
Mume wangu, unajua siku zote ndoa hailazimishwi. Huyo mnaomwambia akaolewe naye, yeye hajampenda. Hivi unahisi akimuoa huyu unahisi wataenda kukaa sawa?
Na kelele wewe. Nisikilize wewe. Kuanza sasa hivi nakitangola pano, sitaki nikuone hapa. Rudi nyumbani.
Sasa kaka,
Nataka urudi nyumbani wewe.
Mume wangu, huyu mdogo wako ujue. Huyu likimkuta tatizo huko, wewe ndo unapata Lakini mimi nakwambia tu mume wangu, sio kwa ubaya.
Alafu wewe kelele.
Huyu wewe mbona hujalazimishwa kuoa? Mbona umenipenda ndo ukanioa? Kwa nini mnamlazimisha?
Nataka hapo uondoke, sitaki nikuone. Mjinga wewe.